Alhamdulillahi ala kulli hal wa ala alihi wa ashabihi khairi sahbi wa ali. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudiriki kuswali swala ya Ijumaa nyuma ya takbira ya Imam. Kwa ufupi wote tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, sina mengi ya kuongea isipokuwa wote tumemsikia khatibu wetu alichoongea kuhusu jambo zima la umuhimu wa kutafuta ilmu, elimu ambayo kwa sasa watu wengi wameidharau, wameona kwa sio kitu tena. Kwa sasa wazazi ni watu ambao wanachangia kupotea kwa watoto wao, kwa maana wazazi hawahimizi watoto wao katika jambo zima la utafutaji wa elimu, elimu ambayo haitompa faida mwalimu isipokuwa itampa faida mzazi atakapotangulia mbele za haki, ambayo mwanaye atamwombea dua huyo. Hivi sasa tunaona mzazi yuko radhi akitoka kazini akakua madaftari ya mwanaye kuliko ni kumwambia mwanangu, chukua juzuu bwana, njoo hapo naambia leo madrasa mlisoma nini, mmesoma kitu gani? Kwa mambo haya tunaona jinsi ambavyo wazazi nao wanachangia kuwapoteza watoto zao, kwa maana kila siku mtoto anapomwambia lete madaftari yako wewe, anakuwa anajua kuwa mzazi nikileta bidii shuleni ndio yeye anapenda zaidi. Shule ambayo kwa sasa ukifuatilia, ikifika kipindi cha mitihani, mzazi anamtafuta shekhe huyo amwombee dua mwanaye. Sawa, ndiyo shekhe atamwombea dua, lakini kuna dua la mtoto kujiombea mwenyewe akiingia kwenye chumba cha mtihani. Aya, wameingia kwenye chumba cha mtihani, wameambiwa wafanyie dua, mwana atajiombea nini pale? Atasoma kitu gani? Hajui. Wazazi mnajua kuwa akishaombewa dua na shehe imeisha hiyo, si kweli? Na kuna nafasi ya mtoto naye kujiombea dua mwenyewe, na ndio maana kuna muda unaweza ukamfuata shekhe, shekhe na mambo yake, wewe hapo ukamfikiria kama vile shekhe kauza yao, kumbe alishawahi kuja kukwambia kuhusu masuala ya ilmu, ile uyafanyii kazi. Ileo ilmu tunayo jirani hapa, hatuitendei haki, hatuisomi hiyo ilmu. Mashekhe tuna wengi, walimu tuna wengi, kuna Shekhe Jongo, Shekhe Shafi. Tena Shafi huyu kila siku tunaye mtaani huyu, anaonekana huyo, hata siku moja kusema shekhe natamani kuja kusoma bwana mimi, ungemsikia angesemaje? Hapa tunaona kuwa wazazi mnachangia kiasi kikubwa kuwapoteza watoto wenu, watoto ambao ndio taifa la kesho. Hasa hapa tukae chini tudiskasi, tunatengeneza kizazi gani, kitakuwaje mbele kizazi tunapoelekea huko mashehe, wazazi pia. Hivyo hatuna budi wazazi tuweze kuwahimiza watoto wetu katika swala zima la utafutaji wa elimu, kama alivyosema khatibu hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi yake, tafutani ilmu nyie, japokuwa mbali wa China. Haya elimu tunayo karibu hapa, tuitendee haki. Ingekuwa China ingekuwaje jamani? Ingekuwa China ingekuwaje? Elimu tunayo jirani hapa, kutafuta ni mtihani, mtihani ambao kiufupi sisi ndio tunatakiwa tuutatue. Hivyo nisio mwongeaji sana, maana kuna wengine wataona bwana huyu ana jambo, Maana kila mtu na nafsi yake. Kwa haya machache, ningependa kumrudishia kipaza sauti shekhe langu, mwalimu wangu Maalim Jongo aweze kuendelea na mambo mengine ya kimsikiti. Shekhe Jongo, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muda umekwenda, lakini nataka nizungumze mambo mawili kama si matatu. Yanasemwa mengi au yamesemwa mengi leo kuhusu ilmu, lakini imerejewa sana hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utlubu ilmi walau bisini, tafuteni ilmu nyinyi walau umbali wa China huko. Lakini kwa bahati leo elimu si ya kuitafuta, ni kwenda kuichukua tu. Kwa bahati mbaya watu hawako radhi kuichukua ilmu, wakijiona wako bizi na utafutaji wa shughuli zao. Ni hatari hiyo. Lakini kitu ambacho najifahari ndani ya miaka mitatu ni leo msikiti wetu unahutubiwa na kijana anayetokana na mikono yetu, alifu kwa kidole, Sayu. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu ampe umran tawila, umri mrefu. Mwenyezi Mungu amfungue zaidi fahamu yake hasa juu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu amjaze maarifa, Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamisha hapo hapo alipokuwepo kielimu. Kuna wanafunzi wengi wameanza na huyu bwana, lakini wengi wameishia njiani. Kuna wanafunzi wengi wameanza na huyu bwana, lakini wako darasani hakuna wanachokielewa. Sasa swali linakuja, sasa hivi wanapata muda wa peke yake wa kusoma? Jawabu hapana. Wanachokisoma hao wenziwe ndio wanachokisoma yeye. Sasa hii kutokana na nini? Mzazi haoni umuhimu wa mtoto wake kumpa kinachostahili. Mzazi anaona umuhimu kumpa mtoto wake anachokifikiria yeye. Lakini pia kwa bahati mbaya, juzi pia nimepokea malalamiko kuwa darasani walimu hawafundishi. Sasa walimu hawafundishi, tumepataje mahatibu leo? Na ndio maana sisi hatutaki kujibu haya maneno kwenye maiki, tunataka kujibu haya maneno kwa vitendo. Wewe mzazi mwenyewe umekabidhi mtoto wako, alafu unataka tumfuate nyumbani tena kumsomesha? Hivi haki kweli? Halafu bado huzuii moyo wako, huzuii mdomo wako, unatoka hadharani na kusema darasa gani hilo bwana msomesha? Haya, kama msomeshi khatibu anapataje kuhutubu hapa bila kusomesha? Huyo aliyokuja kusherehesha angesherehesha vipi kama hakusoma? Wazazi nyie na walezi, kweli basi hata na staha kidogo mkiwa mnasema haya ya kusema. Tulikuwa tunaweza kuwafuata majumbani na kusema, lakini sisi tuna kawaida ya kuwajibu watu kwa vitendo bwana. Darasani tunasomesha sisi, tunasomesha kwa nguvu zote. Msitunge mkono kwa chochote, basi tuungeni mkono hata kutupa moyo tu. Kwa hiyo sisi tumekuja kujibu Mwalimu Shafi sio kwa maneno, tumekuja kujibu kwa vitendo na tutaendelea kujibu zaidi kwa vitendo.
Sallu ala nabi.
Hatutaki tena sisi, hatutaki tena sisi kwenda kuwazima mahatibu kutoka nje. Mahatibu tunao hapa, mahatibu vijana wetu hawa. Mtoto wako umemtia kabatini, alafu unatoka nje unalaumu darasani wasomesha. Unataka tumsomeshe kitu gani? Tumfundishe uchawi sasa? Hapana bwana. Darasa letu tunasomesha tena, tunasomesha kwa nguvu kweli kweli. Tunasomesha na tunasomesha kwa upendo. Ishu ya mtoto wako kutokusoma ni swala lako wewe na mtoto wako. Kuna watoto wa darasa saba sasa hivi hapa. Watu wamechukua watoto wao wamesafirisha. Baadaye akirudi atakwambia mtoto wangu mbona aso. Sasa tumfuate huko kumsafirisha kwa bibi yake. Na tupatabu. Tufanyeje? Elimu leo haiko Tanga, haiko wapi, elimu iko hapa hapa. Bado watu hawataki elimu. Lakini wa kwanza watoka nalalamika hao kuwa hawasomeshi watoto wetu. Haya, tuwasomeshi kitu gani kingine? Tuwe na staha. Sina maneno mengine ya kusema isipokuwa ni haya jamani. Na haya maneno kuna watu yanawakera.
Sasa tukiogopa wao kukera kwa haya maneno tukanyamaza nayo, tunaweza tukafa na ugonjwa sisi ambao haueleweki na hauonekani kwenye vipimo. Hatutaki kufungua miili kwa ajili ya mambo yaliyokuwepo kwenye mioyo, hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awape kila la heri wanafunzi mnaosoma, na kwa wale ambao hawasomi Mwenyezi Mungu awape taufiki waweze kusoma, na wale wazazi wasiona umuhimu wa ilmu, basi Mwenyezi Mungu awatie taufiki na waone umuhimu wa ilmu na wakasomesha watoto wao. Kwa haya machache, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema, Mwenyezi Mungu atujalie umri uliokuwa wa ibada, Mwenyezi Mungu atujalie msikitini kwetu baraka zijae, kheri zijae, lakini pia tuongeze mapenzi katika mioyo yetu na katika nafsi zetu.